Amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, leo ni Jumapili ya 14 ya mwaka wa Kanisa, lakini masomo tuliyosikia sio ya Jumapili ya 14, ni masomo ya Pentekoste. Kwa namna fulani hapa Kipunguni leo ni Pentekoste. Nasema kivipi? Ni Pentekoste kwa sababu ndugu zetu 92 watampokea tena Roho Mtakatifu. Walimpokea kwa mara ya kwanza siku walipobatizwa, na leo wanampokea tena kusudi awakamilishe katika neema ya ubatizo, awaondolee uoga, awaondolee ubaridi, awaondolee uzembe, awape nguvu na ari ya kuwa mashahidi wa Kristo. Kila mbatizwa anaitwa awe shahidi wake Yesu Kristo. Na ili uweze ukamshuhudia Kristo, tunahitaji kuwa na Roho wake Mtakatifu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, tumesikia kwamba wafuasi walikuwa wamejifungia mahali. Na kwa nini walijifungia? Walijifungia kwa sababu walikuwa waoga. Na woga ni aina ya uzembe, ni aina ya ugoigoi.
Aliyeteswa, Kristo aliyekufa na Kristo aliyefufuka ni Bwana na Mwokozi wetu. Na mitume kweli kwa nguvu na msukumo wa Roho Mtakatifu walitoka wakaenda kutangaza ujumbe huo. Tumesikia kwamba walipotoa ushuhuda huo waliutoa katika lugha yao ya Kiaramea, lakini watu waliowasikia waliwaelewa katika lugha yao wenyewe, waliyaelewa matendo makuu ya Mungu. Tulisikia kwamba walikuwepo Wapati, Wamedi na kadhalika, lakini sasa haya majina yaliyotajwa yasiwatishe. Geuzeni hivi. Katika hao waliotajwa, tambueni kwamba wanawakilishwa watu wa ulimwengu wote. Kwa hiyo naweza kubadilisha ukasema walikuwepo Wasukuma, walikuwepo Wazaramo, walikuwepo Wamatumbi, walikuwepo Wahaya, walikuwepo Wandengereko, walikuwepo Wamasai, walikuwepo Wachaga, walikuwepo Wagogo, na unaweza ukaendelea. Walikuwepo watu wa kila lugha, jamaa, kabila na taifa, wakayasikia matendo makuu ya Mungu na wakayaelewa. Hayo matendo makuu ya Mungu ambayo waliyaelewa katika lugha zao, hata wewe unaitwa uyaelewe katika lugha yako. Hebu nikuulize, je, unajua habari ya amani? Wangapi mnapenda amani? Hongereni. Amani ni tendo kuu la Mungu. Wangapi wanapenda upendo? Upendo ni tendo kuu la Mungu. Wangapi wanapenda huruma? Huruma ni tendo kuu la Mungu. Wangapi wanapenda haki? Haki ni tendo kuu la Mungu. Wangapi wanapenda ukweli? Kumbe mnaelewa matendo makuu ya Mungu na mnayapenda. Sasa kikubwa ni hiki, msiyajue tu kichwani, yatafsirini katika maisha yenu. Mkiyatafsiri matendo makuu ya Mungu katika maisha yenu, basi mtakuwa mnaongea lugha ya Roho Mtakatifu. Na nawatakieni hilo liwe ndivyo kwenu. Katika somo la Injili tumesikia tena